There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Among the confused people, Senior Dave is very much confused. Mimi sisemi kwa ubaya, wala sisemi eti kwa sababu sijui nini. Unajua sometimes itafika wakati mnasema let the truth be the truth na uongo iwe ni uongo, ukweli wacha isimame kuwa ni ukweli. Senior Dave is confused and we need to help Senior Dave kama atakubali kusaidiwa. Manake remember, kuna ile wakati Apostle Joshua amemwelezea vizuri sana kile kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Anybody mwenye ako related kuja kwako wewe ataenda, mambo yanaenda kuturn to be mambo mengine mabaya sana. Angalia sasa, Bravo ameanza kupeleka kwanza Officer Charles na Officer Ibrahim wameenda. Angalia Anita mwenyewe, yani sasa mke wake Senior Dave amevunjwa mguu na bado ndio kunaanza hiyo. Kama ulikuwa unafikiria ni kama hii mission inaenda kuisha, my friend, wacha nikuambie, ndio kuanza tunaanza. Kumbuka, mi nataka kukukumbusha kitu moja. Unajua sometimes watu wengine wanakuja hapa wanasema, oh, Amanya, sijui umeongea kitu fulani na ikawa sio hivyo, sasa umetuambia vibaya. Let me tell you, I know what I'm talking about. Kumbuka ile siku yenye Bravo akiwa amefungwa kwa Senior Dave. Amefungwa hivi nyuma hivi na akakaa hivi for many days. Halafu kula kwa msitu kulikuwa na Stano na Braki. Wakaenda kwa yule mganga, yule mwenye alikon Bravo juzi. Wakamwambia kile kitu ambacho tunataka ni tuweze kuwa na nguvu ya kuenda kumtoa Bravo kule. They paid 150,000 kwa mganga. Emu yao waliambiwa ni nini? Walisema anybody ambaye yuko near Senior Dave is going to suffer. Hata akiwa ni yule mama mwenye anamuuzia mboga atakuwa in danger. Hiyo mambo ikawa imetulia imetulia mpaka nikakuja hapa nikawauliza, kwani mlisikia kina Braki walisema nini? And why are they so silent until this time? Sasa hivi you have started to see kile chenye walikiongea wakati huo kikifanyika saa hii. Charles amechukuliwa, Ibrahim ameenda, Anita amevunjwa miguu, so you never know who they are coming for. Na wanakuja and they will make sure kila mtu mwenye ako around Senior Dave, everybody mwenye ako karibu ama ako related with Senior Dave is gone forever. Na mulisikia wao wenyewe walisema kutoka ndani yao that they wanted to finish Anita, si eti hata kumuumiza tu, finish completely. So it's by the mercies of God that Anita alitoka kwa ile gari. Ama kama walikuwa wanataka kumumaliza Anita, hata Senior Dave kuna uwezekano walikuwa wanataka kummaliza. My good people, kuna kitu hapa mimi ninaona. Maana yenye nimesema Senior Dave is confused and for real, sidanganyi ama siogopi ninaposema Senior Dave is confused. It is the reality. Senior Dave is confused. Sasa anashindwa atafanya vipi? Akiomba huko pesa kwa mafans asitoki vile zilikuwa zinatoka. Pastor upande mwingine anamwambia we wake up, tuende Zanzibar. Manake if it's not going to Zanzibar, haya yenye tumeona ya Joshua, yani ya Charles na Ibrahim yatafanyika not only kwa hawa but kwa watu wengine. Ndio Pastor Joshua unaona anamwambia fanya haraka tuende. Nakumbuka kitu kingine yenye inanifanya mimi ninasikia kama ninasikia somehow hasira zinaniingia. Senior Dave pia asikii, si kwa uongo, Senior Dave asikii. Maana of course you know there are pressure all over, na sisi hapa kama team Senior Dave we understand each other. Senior Dave tunamuelewa, That is why tumeweza kukaa huu muda wote namna hii. Again, kuna mambo mengine hata tunamwambia Senior Dave, hata ukikuja utuelezee utuambie hiki kimefanyika na hiki na hiki na hiki, huo we really believe Senior Dave na tunamuelewa na kumsikia kile kitu ambacho ametuambia. Mambo mengine to some point mimi nimeanza kuona yanakaa so useless tukiendelea kuyaweka kwa mtandao, tukiendelea kuyaweka hadharani, yanatusumbua akili na pia yanaendelea kutuumiza na hakuna kitu ambacho inasaidia. Mnanielewa nafikiri what I'm talking about. Vitu zingine kama zile za kiganga kiganga, but anyway it's okay, zilikuja tumesiona. From here we need to look for the way forward. Ni nini tunafaa kukifanya? Senior Dave alikuja live, pesa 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 haikutoka vizuri. Bravo akasema mashabiki wa Senior Dave wamefungwa, wamerogwa wasipate pesa wamsupport Senior Dave ili aende Zanzibar. Mnafikiria haya mambo yote Senior Dave atakosa vipi kuwa confused? Atakosa vipi kuwa confused? Anakuwa confused. Analaumiwa huko, analaumiwa kule, huko analaumiwa, na yeye akijaribu kusukuma basi vitu viende, haviendi. Hey, sometimes huwa ninakaa hivi hata namuonea huruma Senior Dave. Maana sasa things are not working out. Vitu havifanyiki. Yeye hata akijaribu kung'ang'ana kufanya kuitisha pesa mpaka akafika mahali akaogopa kuja kuitisha pesa. Maana pesa yenyewe anaitisha haitoki. Anaitisha pesa, pesa haitoki. Akikaa tu hapo watu wana comment kwa online wanamwambia njoo hata kuanzia saa 9 tuchange pesa. Akikuja hasichangiki. Si mnaona hii mambo ya mavingumu iko hatari? Hii mambo ya mavingumu iko riri. Hii mambo ya mavingumu iko riri. Lakini despite mavingumu kuwa hapo, mtu kama Champe, mimi sijui kama Champe atatoka tena kwa uchawi, alafu tena Senior Dave na huruma zake kama huruma za kuku ama za yule njiwa, tena akamuonea huruma akamweka Champe kwa studio yake. Hiyo kitu bado sijaona hiyo picha. Manake mimi kile kitu ambacho nimekuja kulia rais hapa, the person who is eating Senior Dave si mwingine bali ni Champe. Ndio manake Champe ni mrogi tangu hapo mapema. Saa hii Champe anatumika kufanya urogi wakiwa na anko yake. Ingekuwa Champe na anko yake si warogi, tuseme Champe amefanya kuchukuliwa afanye urogi huko, intet wanamtumia. Then let me tell you my good people, hawangekuwa wanamtumia yeye na anko yake, wangekuwa wanamtumia Champe and somebody else mwenye maybe hatumjui. Ndio tuseme hawa ni wajumbe wa Mavingumu. They are representing Mavingumu, but they are not Mavingumu. The same way we have been talking, we have been saying Champe is good, Champe is our brother. Lakini mahali imefika, I can tell you, Champe is supposed to be disowned. I'm sorry to use that strong word, but it's a reality. Manake yale yote yenye tunapitia, it's because of Champe. Remember, and if there is no enemy within, the enemy from outside cannot do any harm. Kama hakuna adui mwenye ako karibu na wewe ndani yako, mwenye anakujua in and out, adui mwenye atatoka mbali hawezi kukuangamiza. Champe was there, knowing everything, knowing Senior Dave in and out, anaendelea kuyafanya haya yote. Champe has been having that dream ya kumwangusha Senior Dave, not only from today but from the beginning. Champe ndiye alipeana babake Senior Dave hivi hivi tukiona, akakuja akalia akafanya akiwa kwa studio ya Senior Dave, unaweza ukadhani ni Susu, ni Sombokuku, ni Pongorara, hakujui hivi. Hata akiambiwa ongea kwa kamera, Wakiwa wanapeleka sacrifice kwa mlima kuombewa, watu wenye walikuwa ni wagonjwa wanatembea mbio mbio, Chambe kutoka nyuma anakwenda anakanyaga tu kama babuni pole pole, mpaka wenye walikuwa ni wagonjwa wanamshinda, wanaenda mbele. Mimi nikawa na mquestion Chambe, halafu watu wakaniingilia wakaniambia, Amanya wewe achana na Chambe, unaongea vibaya kuhusu Chambe. Haya sasa niambie, wale wenye mlisema Chambe ni mzuri, Amanya unaongea vibaya kuhusu Chambe, Amanya unaambia Chambe a style up, awe mtu mwenye ako chap chapo katika kazi. Mko wapi sasa? Tuambie uzuri wa Chambe. Niambie uzuri wa Chambe. But anyway, mimi sina shida. Let's pray for Senior Dave and Senior Dave. Kama pastor amekuambia vile amekuambia, you just do that. Njoo, kama ni kile kidogo utapata, you can also look for the other means. Manake it's about the time. Senior Dave, you know, you need also to sacrifice yourself. That is the reality. You need to sacrifice yourself. Manake the problem ambayo iko hapa, of course though it's affecting us, but it's affecting us and your fans indirect, but it's affecting you direct. So mtu mwenye anastahili kuwa so much devoted, mwenye anastahili kuwa na pressure ya juu, mwenye anastahili kuona chenye anafanya hata kama ni kikubwa njia gani, aongeze kwa hiyo pesa, it's you Senior Dave, and that is the reality. Mimi sifichi saa hii na kuambia ukweli. Senior Dave, saa hii you need to sacrifice a lot. Hata ukisikia mtu anaweza akawa na mgonjwa hospitali, akachangisa akachangisa pesa ikawa hakuna, akaenda akauza hata ng'ombe, akasaidia mgonjwa wake. Manake watu wengine haiwaumi vile itakuuma wewe. Wewe ndiye mke wako amevunjwa mguu, wewe ndiye watu wenye unafanya kazi na wao wamechukuliwa. You never know. Mchungaji amekwambia kesho na kesho kutwa they may come for you, they will come for your child, or they will. Senior Dave, you need to come utuambie wewe kama Senior Dave uko na pesa ngapi, utupe budget, pesa zenye zinatakikana kama ni elfu ni 200,000, utuambie it's 200,000. Tangu juzi we have contributed 60,000. Hiyo ni mfano, sijasema ni hiyo. Utuambie tumecontribute 60. So 60 minus 200 minus 60, 140. Haya, yako wewe Senior Dave ni ngapi utaweka hapo ndani? Utuambie umeuza ng'ombe umeweka 50. Ukiuza ng'ombe uweke hiyo ni 60. Uuze ng'ombe 60K uweke hapo. Ukishauza ng'ombe uweke 60,000 hapo, from there ingine tutatafuta venye utafanya. But if we are only kuchanga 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 kuchanga, he, kuchanga itakuwa kuchanganyikiwa. I'm telling you the truth.